Kikubwa leo hii nataka nifahamu hali ya mipakani ilivyo. Nitaongea na mkuu wa wilaya ya Longido ambaye na mawasiliano yake, lakini pia nitaongea na katibu tawala wa wilaya ya Rombo kwa sababu Rombo kupitia Tarakea pale kuna mpaka unaozitenganisha Tanzania pamoja na nchi ya Kenya, lakini pia Longido kupitia mpaka wa Namanga kuna mpaka ambao pia unazitenganisha Tanzania na Kenya. Naanza kuongea na Abubakari Assenga ambaye ni katibu tawala wa Rombo kupitia njia ya mtandao. Je, hali ikoje baada ya Kenya kufunga mipaka yake?
Ndiyo, sawa, asante kwa swali lako na kushukuru. Lakini nataka nikwambie tu kwamba kwanza mimi ni katibu tawala wilaya ya Rombo. Na sio msemaji wa wilaya. Nitakupa namba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Rombo Mama Agnes Hokororo. Utazungumza naye, atakuelezea ufafanuzi vizuri kuhusu swali lako. Lakini kwa kukusaidia tu taarifa kwa ufupi tu ni kwamba jana nachofahamu mimi ni kwamba mkuu wa mkoa Dr. Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na kamati ya usalama ya mkoa walikuja Rombo kutembelea mpaka, kwa maana kutembelea kituo cha Tarakea na baadaye kupita kwenye mpaka kule pembeni mpaka Holili kujionea jinsi magari yalivyokwama hapa mengi na mlundikano wa magari katika mageti hayo ya mipaka. Na very clear tu kwamba kama kiongozi wa mkoa wetu alipaswa kuja kutazama hali halisi na kujionea, na akatoa maelekezo. Unajua lazima kufahamu kwamba sasa hivi kabla hata ya tangazo la Mheshimiwa Rais wa Kenya kutoa tangazo kuelezea kwamba wamefunga mpaka wao na Tanzania na Sudani, huku Kenya walikuwa wamezuia magari ya Tanzania, magari yanayotoka Tanzania kuingia Kenya hadi madereva wa magari hao wapime, wakutwe negative ndio wataruhusiwa kuingia. Sasa majibu yanachelewa kwa siku 5, 6, saa nyingine yakiwahi yanakuwa siku 4. Sasa ikawa wazi kwamba msongamano wa magari ni mengi, ndo Mheshimiwa mkuu wa mkoa akatoa maelekezo. Yako mambo mengi yanaendelea, na mimi ndio maana nimesisitiza mara zote kwamba kuna ulazima wa nchi hizi mbili watu kuheshimiana. Kuna baadhi ya askari na watumishi wa Kenya na watu wa Kenya hawawatreat, hawahudumii wa Tanzania vizuri kama huduma wanayopata sisi kwetu. Na wao wa Kenya wanajua, ndio maana wanaita Watanzania wana huruma sana. Watanzania hata akienda dukani anataka sukari anasema naomba sukari, wakati ananunua analipia. Tabia yetu hiyo ndio nature yetu tuliorithi kutoka kwa wazee wetu na wajenzi wa taifa letu. Hatuwezi kuiacha. Lakini sasa wao hawawezi kututreat katika hali ya ubaya. Wako madereva pale wamelalamika, hata vile vipimo vya kupimwa hiyo COVID-19, hiyo corona, wanaingizwa kwa nguvu kama wanyama. Na wamesema wazi pale, ikiwemo na baadhi ya watu, kwamba akipimwa joto ikikuta 35 kwa mfano la joto nukta tano inaongezwa moja inakuwa 36.5. Na baadhi upande wa huku wanaongeza 2 inakuwa 37.5. Na kwa 37.5 inaongezwa 2 inakuwa 39, inaandikwa inategemea inakuwa positive. Kwa nini wanafanyia hivyo Watanzania kama wao hawana ajenda nyingine? Maana walivyotuambia sisi magari yetu yazuiwe mpaka watu wapime, hakuna aliyelazimisha. Nimeambia watu wafuate utaratibu kwa sababu Kenya ni nchi yao, ni nchi huru. The same to Tanzania ni nchi huru. Hapa Rombo tu kuna baadhi ya wananchi wakivuka wakienda Kenya wanapigwa viboko. Lakini mbona Wakenya wanakuja huku hatuwapigi viboko? Hata kuna mzee mmoja ni Mkenya anaishi Loitoktok pale, ni Masai, ni chief. Alisema wazi kwamba sisi kwa kweli hatuwatreat wa Tanzania vizuri. Amesema wazi na ushahidi nao. Lazima Kenya tubadilike. Tanzania sisi tunasema ni nchi huru kama Mheshimiwa Rais wetu alivyorudia mara kadhaa. Tuna maamuzi yetu. Angalia kwenye mitandao watu walivyombeza rais wetu, wamepost ovyo ovyo. Sasa hii si kitu sawa. Kuambia majirani zetu corona hii itaisha, tutapita, tutaishi kama ndugu. Tarakea pale hata juzi amekuja askari tena ameruhusu askari kupita. Ukitaka kujua kwamba hizi nchi tunaishi kwa amani na utulivu, kuheshimiana. Wamemruhusu askari wa Kenya ameingia, amekuja kula na bunduki Tarakea pale. Na wanapita, ulizeni wananchi pale Tarakea watawaambia. Wanapenya hata sasa hivi kuja kula. Jana tu tulivyokuwa na mkuu wa mkoa Mama Mghwira pale Holili. Na picha hizo ninazo, Wakenya wanaomba wale wapite hata kuja Tanzania kula. Dokta akasema vizuri, Dokta Mama Mghwira, kwamba jamani, sisi tumeshasema tuna corona. Imesambazwa huko mataarifa, maiti zinadagaa. Tunakufa ovyo. Kwa nini mvuke kuja huku kuchukua corona?
Tafuteni means kwenu huko msipate corona. Ndio mkuu wa mkoa akaendelea kusema kwamba magari yale ya Kenya yasije kuchukua corona Tanzania, yabaki huko. Kama imebeba mzigo ya Watanzania, mizigo ya Watanzania ifaulishwe ije huku. Na kuna magari mengi yanapita huko wapi wapi huko kutoka Mombasa, bandari ya Mombasa kupita hapa kwenda Burundi kwenda wapi. Yasimame kwanza jamani, maana umeshatuambia huko tuna corona. Na dokta akasema pia kwamba yeye mwenyewe alikuwa na corona amepona. Sasa akawajibu wale watu kwamba jamani, nitafanyaje mimi niwaruhusu mje nichukue corona wakati viongozi wenu wamewazuia? Kwa hiyo ndio kilichotokea jana. Sasa lazima kuheshimiana, mimi nasema siku zote, mimi nafahamu hizi nchi nyingine zina haki ya kusambaza taarifa kwamba Tanzania hali mbaya, ili wapate uhalali, legitimacy, uhalali ule wa kuendelea kuweka lockdown kwenye nchi zao. Na ndio maana ya muungano wa Afrika Mashariki ambao Mwalimu Nyerere amelazimisha kwamba ukipata tatizo hutatafuta mchawi ndani ya nchi yako, utatafuta mchawi nje ya nchi, kwa sababu wenzetu wale wana magrupu ya ukabila. Kwa hiyo wakiwa na jambo watasema look to Tanzania, unaona? Wao watabaki wamoja. Ndio Mwalimu alisema hivyo. Sisi Tanzania tukipata tatizo tutasema tutasingizia nchi jirani, tutabaki wamoja. Kwa hiyo itatusaidia kubaki katika umoja. Kwa hiyo ndio maana mimi nasisitiza nasema haya kwa ufupi na kukusaidia, kilichotokea jana ni hicho. Tanzania sisi hatuna upimaji wa lazima. Basi wale wa Kenya, mkuu wa mkoa akasema magari yao yabaki kule. Hawa wa Tanzania ambao wameambiwa wasiingie Kenya mpaka wapime, wanapima na wanaendelea, wanaruhusiwa, wanapita, wanaenda. Hakuna tatizo na hilo, lakini lazima kuheshimiana. Hawa wa Kenya lazima wajue kwamba sisi ni Watanzania na wajifunze kwenye vile mambo ya vifaranga, wajifunze kwenye mambo ya ng'ombe. Hii silo shamba la mtu, hii ni nchi, nchi huru. Sasa hii tabia kuchapa chapa watu wetu viboko nini, kuna kwa wakati sisi wengine tumepita umoja vijana huku vurugu, tutashindwa kuvumilia. Tutashindwa kuvumilia. Hata nimeona clip moja askari wa hiyo hiyo nchi wamewapiga kule Mara vibao sijui kule mpakani. Wamewapiga vibao wa Tanzania. Hatutafika, wenzetu lazima wawe na busara na subira. Na hii haimaanishi kwamba watu wanahofia chochote, hamna, lakini tunasema sisi ni Afrika, mpaka tule wa barabara tu hivi, mpaka hata unaweza usione. Umetutenganisha tu kwa wakoloni walivyogawa hizi nchi. Lakini lazima wajue hii ni Tanzania, ni nchi huru, wafanye kwa busara, watumie busara. Ndio maelekezo ninachoweza kusema. Nitakutumia namba ya bosi kwa mkuu wa wilaya, utamwambia kama kuna taarifa zaidi unazitaka.
Huyo ni katibu tawala wa wilaya ya Rombo akiwa anaeleza hali ilivyo katika mpaka wa kuingilia nchini Tanzania au kuingia nchi ya Kenya kupitia lango au mpaka wa Tarakea pale Rombo. Je, hali ikoje kule Namanga? Tutaenda kuongea pia na Franki Mwaisumbe, huyu ni
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.